Nini? Mbona tunaamshana asubuhi asubuhi?
Unaweza ukaniambia kwamba ndugu yako yuko wapi?
Mdogo wangu?
Unauliza? Kumbe ndugu nani ambaye anaishi hapa nyumbani?
Mdogo wangu sipo chumbani amelala. Kuna shida gani?
Yuko chumbani kwake amelala. Kwa taarifa yako sasa, nimetoka nimezunguka vyumba vyote, ndugu yako simuoni.
Mume wangu, acha kunivuruga. Yaani unajua unavuruga ubongo wangu wote. Yaani mimi naomba unipe maelezo yaliyokamilika kwa sababu nililala humu ndani sielewi chochote kinachoendelea. Hebu kuwa serious unajua.
Si kwamba nakuvuruga. Ninavyokuambia ni kwamba nimezunguka vyumba vyote na sijamuona, na si kawaida yake kutokuonekana katika mida hii. Sasa basi, ninachotaka kujua ni kwamba yuko wapi?
Unajua unanivuruga? Yaani unanivuruga hata ili shuka naliona zito. Unanivuruga. Yaani siamini kabisa unachokiongelea mimi. Naomba tuende tukamuone. Twende tukamuone.
Tulia. Swala la kusema tukamwangalie hilo halipo. Iko hivi. Kwa mara ya kwanza alikuja shoga yako hapa nyumbani. Alivyoondoka na pesa ikaondoka. Tukaongeongea nikalinyamazia lipite. Sasa tena amekuja ndugu yako, ameondoka na pesa imeondoka. Kwa hiyo ndugu zako wana kasmaku fulani hivi ambako kakitoka kananasa pesa, si ndio maana yake?
Kwa ndugu zangu naambia niwezi. Kweli mume wangu, kweli hata kama umenichoka. Huwezi ukaniambia maneno makali kama hayo. Yaani uma sana, umeniumiza mno. Sawa, mimi ngoja niondoke. Nikuache na maisha yako. Unaniona mimi kama nafaidi sana, mpaka unanitukana kiasi hicho. Aise, nimeumia sana.
Mai. Basi samahani, usilie. Labda ni hasira tu, labda nitakuwa nimetamka vibaya, lakini kusudi langu halikuwa hivyo. Naomba unisamehe. Na masuala ya kuondoka kitu gani? Uendelea kukaa, pesa itatafuta nyingine. Naomba usiondoke.
Sasa nimekusamehe, lakini usije ukarudia hiki kitu.
Sawa.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Mwenzako najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe.
Halo. Nipo nyumbani hapa. Ukija utanikuta kwa sababu sina ratiba ya kutoka. Okay, karibu.
Maana tangu nipoteze viatu hatuna hata hela ya kununua.
Kingu, majibu ya maswali yako leo nitakujibu. Yaani kinachoniuma zaidi ni huu maskini wetu. Maana hata dokta mara ya mwisho kule hospitali alisema kwamba mnatakiwa mkae ndani ya muda mrefu kidogo ndani, msitembee juani. Lakini huu maskini wetu unasababisha paka umekaa siku kadhaa tumeshatoka nje kwanza kutafuta makopo.
Kiukweli wanasema kwamba mficha maradhi kifo muumbua, na mimi naona kabisa hapa nilipofikia hili jipu lazima niweze kulitumbua tu.
Kaka, umesema unataka kunijibu kila kitu, na mimi maswali yangu waga ni ya pesa tu, sikusagi pengine, na kila siku ndo waga ninagombaniaga hapo tu. Yaani nikishakuuliza kuhusu pesa unaanza kunizunguka. Kaka, mimi ni ndugu yako wa pekee, yaani hautaki kunificha kitu chochote kile. Sawa, kuna vitu vingine vya kuficha, lakini unaangalia ni kitu gani hichi yani kinachopaswa yani kunificha mimi. Naona hili jambo lipo serious. Hebu tukae hapo tuongee. Kaka, naona sasa akili zako zimeshaanza kurudi kwenye mfumo. Hivyo basi, naomba uniambie kila kitu, usilete tena ubabaifu.
Kingu, na ndio maana mimi huwaga kila siku nawaficha ukweli, maana huwa mnaniona punguani wa akili kabisa. Ila tuachane na hayo. Ukweli ni kwamba zile pesa mimi sikuzitupa, nilizihifadhi na nilikuficha wewe kwa sababu ya kumhofia mama tu.
Kaka, hilo nililihisi tu, maana ukweli tumenyimwa utajiri ila sio akili. Naomba uniambie pesa ziko wapi?
Pesa zipo, ila kwa sasa hivi inatakiwa tupange mikakati, tujue tunaendesha vipi haya maisha.
Kaka, tusiandikie mate wakati wino upo hapa. Ili ni kuamini, naomba tukazione kwanza hizo pesa ili nikuambie cha kufanya. Alafu ilikuwaje mpaka leo ukawa na hizo pesa?
Ulivyotoka nje, na hizo ndio hela niliweza kulipia hospitali. Hivi unadhani ningetoa wapi hela ya kuweza kulipia kule hospitali hela yote ile?
Hapo sawa, sasa nimeshaanza kukuelewa, lakini hebu twende kwanza tukazione.
Sawa, ila naomba kwanza mama asijue ili tuweke mambo sawa.
Kaka, naomba uniamini, kwenye mipango ya wanajeshi hauwezi kushirikisha migambo. Hivyo basi naomba uniamini na kunipa kipaumbele kama ulivyoanza kunipa taarifa kabla ya mama.
Kiukweli nashukuru sana kwa kurudi nyumbani, maana akili yangu ilikuwa haipo sawa kabisa. Maana wewe mwenyewe kutuzoesha kukaa mbali na sisi kwa muda mrefu. Lakini kikubwa ni kumshukuru tu Mungu umerudi salama kaka.
Hapo Chibu mwanangu umefurahi? Roho yako kwatu kabisa eh? Kwapo una furaha zote mwanangu.
Ndiyo mama.
Kiumbani mwanangu. Kikubwa mimi nashukuru sana Mungu umerudi salama. Yaani ujio wako najiona kama nimepona maradhi yangu baba. Hebu niambie mwanangu, una kipi kipi ambacho umetuletea?
Mama, kama nilivyokuahidi kwamba nikirudi tu break yangu ya kwanza ni hospitali. Hapa ni kwenda kupambania uhai wako.
Kiumbani, mimi naenda kupona leo. Unataka kuniambia baba mimi naenda hospitali? Mimi mama Kiumbani naenda kufanya upasuaji baba? Siamini. Siamini. Kweli mwanangu umenipambania. Mwanangu umeenda kunifanyia kitu kikubwa ambacho sitaweza kukusahau katika maisha yangu yote. Sasa naamini kweli mimi mama Kiumbani nimezaa jembe. Haki ya Mungu. Asante Mungu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu kwa kumfungulia milango ya riziki mwanangu. Asante Mungu kwa kumuongoza aweze kufanya hicho ambacho amekifanya baba. Ee Mungu, nakuomba mzidishie Kiumbani wangu. Pale alipotoa Mungu ukamwongezee. Pale alipotoa mwanangu, Mungu ukamwongezee. Nakushukuru, nakushukuru sana Mungu. Nakushukuru kwa wema ulionitendea mimi na wanangu. Siamini. Siamini. Umwepushe na mabalaa mwanangu. Umpe riziki za halali. Asante.
Mamangu, usiongee sana, Mungu anakusikia. Usije kuongea sana ukakufuru.
Kaka, mama, mi naona hapa kinachofuata ni kuelekea hospitali tu.
Kwa kifupi, mimi ndo nimerudi nyumbani. Sina mpango tena wa kuondoka kwa sasa. Kwa maana hiyo bado nipo sana, nahitaji utulivu hapa.
Unajua bro, unanifurahisha sana. Umeacha kukaa Oman na kula bata, unarudi huko kwenye vumbi ujumuike na sisi.
Kuna kitu ukijui. Kuishi nyumbani kuna amani sana. Kuishi nyumbani kunatia sana faraja. Nchi za watu unaishi tu labda kwa matatizo au kwa utafutaji, lakini ile furaha ya moyoni huwezi kuipata. Kwa sasa nahitaji kupumzika nikiwa nyumbani. Kwa hiyo ninakwambia hichi kitu ujue kabisa kwamba sio kama mwanzo eti nimekuja siku mbili siku tatu nitaondoka. Kwa sasa nipo.
Sawa, siwezi kupinga maamuzi yako. Ushaamua kurudi nyumbani, home ni home tu. Lakini kuna kitu nataka nikwambie. Mimi na Kipara tutasafiri, tunaenda Oman pia.
Mlikuwa na mnakwenda Oman kufanya nini? Mna biashara gani mnaenda kufanya?
Ni hizi hizi mishe zetu, tunaenda kujaribu riziki yetu. Unaweza ukashangaa sisi tukafanikiwa huko.
Huwezi kwenda kwenye nchi ya mtu eti kwenda kujaribu maisha. Nchi ya watu unakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya jambo fulani ambalo tayari umejipanga nalo. Hakuna maisha mazuri kule, huna ndugu kule. Hakuna hicho unachokiona hapa kwa sasa. Kwa mimi ushauri wangu mbaki hapa hapa. Kitu ambacho mnakipata hapa hata huko mnaweza mkakipata pia.
Bora uongee wewe kaka, maana mimi nishaongea sana, ila naonekana napiga kelele.
Kumbe hata mdogo wako amekushauri. Kwa nini unashindwa kusikiliza watu wengine? Unaamini kila kitu kutoka kwenye akili yako tu.
Naomba unisikilize kwa makini. Kipindi wewe unaenda Oman sikukataza. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa zamu yangu kwenda kule. Naomba usiniingilie. Sawa? Kwa hiyo utake usitake, mimi Oman naenda.
Sawa. Ni maisha yako, lakini mimi kazi yangu ni kukuambia tu. Bange wewe.
Mzee Sha, unajua mtu yeyote ambaye hakubahatika kula starehe ujanani, siku zote akifika kwenye uzee huwa anasumbua sana.
Ni kweli uchumi ndio ulimchelewesha starehe ujanani, na huo uchumi akaja kuupata uzeeni. Hapo ndipo tabu inapotokea. La kwanza hilo. La pili, ubishi unakuwa una nguvu sana ukiwa peke yake, lakini sehemu ambayo ukweli upo ubishi unajificha kabisa. Ni mengi sana rafiki yangu umeniambia na nikawa sikuamini. Ni mara nyingi sana umenieleza nikawa nakubishia, lakini kwa sasa hivi kama nakuelewa vile. Sasa hebu niambie, uliwakuta katika mazingira gani?
Mzee Sha, ili ukilifikiria sana linaweza likakusababisha kabisa ukakosa hamu ya kuishi. Kitu ambacho utakao kujua, Lotina si mwanamke sahihi kwako. Kwa kitu ambacho amekutendea, kiukweli hata mimi kimenichukiza. Lotina namuona kama nyoka. Yaani nimemuona kama yeye na wewe mpo mbali mbali kabisa.
Kapongo rafiki yangu, ni kweli kabisa unavyoeleza kwamba Lotina sio mtu sahihi kwangu, lakini naomba tu nikukumbushe kitu hiki kimoja. Wewe hilo neno uliloniletea la namna hiyo ni mzigo ambao umebeba hatimaye ukautua kwangu. Kwa hiyo uzito wake unaujua pale ulipoutoa huko ulikoutoa na kuniletea. Sasa tatizo linakuja kwangu mimi ambaye naendelea kuubeba mpaka sasa hivi. Ukiulizwa kwamba akili yangu na moyo wangu, huo mzigo uliobebwa ni mzito kiasi gani, huwezi kujua. Mimi ndiye ninayejua.
Najua mzigo ambao umebeba ni mkubwa sana. Lakini siku zote mwanamume huwa hakati tamaa. Yaani mwanamume ni kama askari jeshi anavyokuwa vitani. Akiona wenzake wanakufa, yeye anatakiwa asonge mbele. Anaweza akakujibu tu, hilo jambo nitalimaliza na nitakusaidia. Na ndio hii sifa ya mwanamume. Lakini uliniambia kitu kuhusiana na yule shemeji yako kuondoka pale nyumbani. Hivi umekaa ukajiuliza ni kitu gani ambacho kimemuondoa pale nyumbani? Kuna kitu kinanijia. Nahisi ile siku na yeye aliniona. Sasa anaona kama amemtia hofu.
Najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Mwenzako najuta kukufahamu, najuta kukupea moyo, najuta kuwa na wewe. Nimeishiwa pawa.
Yaani unajua nini kaka? Sasa hivi ni mwendo wa kula bata tu, yani hapo sasa ndo unakuta unaitwa Boss King. Na magari kibao kama baba, ma Range Rover manini. Yaani ni mwendo wa kula bata tu, yani unavimba.
Mwanangu, unaonekana unapenda kuja kuwa tajiri. Sasa mimi mama yako ninakuombea dua, Mwenyezi Mungu atimize haja ya moyo wako, ili siku moja uje kuwa tajiri mkubwa sana. Tena utajiri wako uwe ni utajiri wa halali, na mimi nijivunie kuwa na mtoto tajiri kama Mama Diamond.
Sawa mama, ila ngoja nikwambie kitu kimoja.
King, unataka kumwambia nini tena? Mbona unapenda kuongea sana? Hebu itikia dua ikaenda bure.
Amin.
Enyi hatutamwishi maneno nyinyi, amwishi vituko jamani. Ila sasa sikilizeni, Naomba niwaagize gengeni mkanunulie mafuta, alafu mwambie muuza genge awape nyanya, vitunguu pamoja na karoti. Hizo hela za vitunguu na karoti atatudai, lakini hela ya mafuta hii hapa. Sawa? Aya, njoo uchukue. Na msichelewe. So mfike huko mpite kwenye mabanda ya mpira, tutakula kesho hapa.
Ah, sawa mama.
Sawa sawa, twende.
Naona ushamaliza kusaini. Okay. Chukua hii karatasi kalipia hapo nje. Then mama yako ataanza kufanyiwa matibabu.
Sawa dokta, mimi nimekuelewa. Lakini nataka niulize, endapo nitafanya malipo, mama yangu ndo ataanza kufanya matibabu leo leo au vipi?
Ondoa shaka. Hiyo ni kazi yetu madokta. Tutafanya hivyo.
Sawa dokta, asante sana.
Vipi kaka? Kuna usalama? Na mama anaendeleaje?
Mungu ni usalama. Lakini hapa wameniambia nikalipie kwanza. Zainab mama ndo afanye upasuaji.
Sawa kaka, nakuamini sana na nakupenda pia kakangu.
Pinga, Kingu, mnatembea mnacheka huku baba yenu yupo nusu kaputi.
Ndio unaongea nini sasa? Mbona unaongea kabla umetupeleka shule? Hebu ongea Kiswahili ili tukuelewe wote basi.
Au anamaanisha nusu kaputi kwamba anakula bata sana au? Maana hawachelewi kubadilisha maneno.
Hapana. Namaanisha kwamba baba yenu amepata ajali, amegongwa na gari.